We are looking forward to the next matches. For now, 3 points in the bag. We are excited, unbeaten on the log. So we keep on working. We congratulate the players, we congratulate the coach and everybody involved. For now, our focus is the next coming 3 matches away. So we give it our best. For now, we are excited. We go home on top of the log. Yes, we are only unbeaten team now. It's not by fluke, it's not by mistake. It's hard work from the coach, hard work from the players. We are excited. It's a fact. Go to the log. The only unbeaten team is Young Africans. We are excited. Asante sana.
Niko na afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli. Kwanza hongereni na matokeo, lakini pia kikubwa tumeweza kuona performance ya leo ikiwa iko juu zaidi na mmeweza sasa kumpapasa Masau Bwire. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza leo kuangalia mpira leo, lakini pia performance ya kiwango cha Yanga umeonaje?
Kwanza tunawashukuru sana mashabiki wetu ambao wameendelea kutuunga mkono kuja kwenye mechi zetu ambazo tunasema ni mechi zao, mechi za timu yao wanayoipenda. Kwa kiwango kwa kweli ndio tunasema kwamba timu inaanza kuimarika. Mwalimu Cedric Kaze alisema kujenga timu sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba timu inaendelea kujengeka kiwango kizuri, lakini tumepata ushindi mzuri wa magoli 2-1. Ni ushindi ambao kwa kweli umefanyiwa kazi, na ukiona kiwango kinaimarika hivi ni kwamba kuna watu nyuma wanafanya kazi kuanzia eneo la management, uongozi, lakini pia technical bench na wachezaji wenyewe wanafanyia kazi yale ambayo wamekuwa wanaambiwa na mwalimu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesogea mbele, pointi 34, tunazidi kusonga mbele. Kituo kinachofuata sasa ni Shinyanga. Kwa hiyo wananchi wa Shinyanga wajiandae kutupokea. Tarehe 10 timu itakuwa Shinyanga na mambo yataanza pale Shinyanga. Lengo letu ni kushinda mechi zote za msimu huu wa ligi.
Okay. Kuna mchezo ambao mkitoka kucheza Shinyanga inasemekana kuna mchezo ambao mnacheza Arusha. Hii iko vipi?
Ya, kikanuni tunaruhusiwa kubadilisha mechi mbili katika msimu kucheza katika viwanja ambavyo kwenye mikoa ambayo ligi kuu hakuna. Kwa hiyo kikanuni na sisi tumetumia nafasi hiyo kwamba twende mkoa wa Arusha ambako mara ya mwisho kuishuhudia Yanga ikicheza mechi ya ligi kuu ilikuwa ni kama miaka 4 iliyopita dhidi ya JKT Oljoro. Kwa hiyo baada ya hapo maana hakuna timu nyingine kutoka Arusha. Kwa hiyo tumeona ni vizuri sasa wananchi wa Arusha nafasi yao wakatuona, lakini pia si ajabu mechi zinazokuja zingine tukachagua mechi moja tukapeleka katika mkoa mwingine ambao hakuna timu ya ligi kuu kama Tabora, Kigoma na mikoa mingine kama Mtwara ambako hakuna mechi ya ligi kuu. Na tumekwenda huko Arusha kwa sababu siku nyingi hawajatuona. Wengine wangesema tungeenda Mtwara, lakini Mtwara ni juzi tu timu ilikuwepo pale ya ligi kuu. Shukuru. Asante.